Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndugu makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, itifaki imezingatiwa. Ndugu wajumbe Halmashauri Kuu ya Taifa, kwanza napenda kukushukuru wewe mwenyekiti pamoja na wajumbe wote wa Halmashauri Kuu ya Taifa kwa heshima mliotupa sisi wazee. Pili, ningependa pia kuipongeza Halmashauri Kuu ya Taifa kwa kutekeleza yale ambayo chama kimeyapanga yatekelezwe. Mwaka jana mkutano huu ulifanyika, na miongoni mwa mengi mazuri tuliyoamua kuyafanya ni hili la kuchagua la kuwapumzisha wazee katika misukosuko ya kila siku ya kwenda na kurudi, pengine mpaka saa 6 usiku 8, kaamua kuundia baraza la wazee, baraza ambalo litakaa inapotokea haja ya kukaa kutafakari mambo, hususan utapoona mambo ama ya kichama ama ya serikali, labda kuna jambo hili au hili au hili pengine linafaa kufikiriwa na kutolewa ushauri kufanya hivyo. Hii ni heshima kubwa, naipokea kwa mikono miwili. Vile vile tukushukuruni, sisi tuwashukuru, tukushukuruni kwa kutualika katika kikao hiki tukasikia hayo mlikuwa tukiyazungumza. Kwa upande wetu tumekutana, tumechaguana kama ilivyo desturi ya Chama cha Mapinduzi. Tumepata mwenyekiti, nadhani kwa sababu ya utu uzima ndugu zangu hawa wamenichagua mimi utu uzima wangu ndio mwenyekiti, na mimi Kubali kwa majivuno ya kwamba mambo kwa makubwa nitakwenda kwa vijana. Na pia tumemchagua mwandishi wetu, na si mwingine isipokuwa yule mtu maarufu wa shughuli hizi. Leo nitamwita Mzee Msekwa. Tuliosalia ni wajumbe. Bwana Malecela au Mzee Malecela ni mjumbe, na mzee mpya Mzee Karume. Ndugu mwenyekiti, kila jambo hufanywa kukidhi na madhumuni yake. Madhumuni ya kusimama hapa ni kupeni habari hii. Asanteni.
Shukuru sana Mzee Mwinyi kwa kutupa taarifa hiyo njema. Tunakutakia heri katika uwenyekiti wako, na Mzee Msekwa tunawatakia heri kwa kufanya ukatibu, na nyinyi wote wazee wetu tunawatakia heri katika kufanya kazi ya ushauri wa chama chetu. Kwenye wazee hakuharibiki.